It's all about mentality. It's all about thinking. Wakati wengine wanaonana ni wachumba, wewe angalia hao kama fursa. Mmenielewa ninachoongea? Ona kwamba hayo ni masoko ya biashara. Umekuja hapa, hii jumuiya ya watu 40,000 iliyoko hapa ni soko kubwa sana. Uhitaji maombi, Mungu nionyeshe nini cha kufanya. Nini cha kufanya nimeweka hapo katikati ya hao watu. Tengeneza hela hapo. Nyie mnahitaji akili gani? Daudi anasema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu wote, kwa sababu sheria yako ndio ninayoifikiri. Every moment you hold the word of God, unakuwa very smart up here. Sema amen. Sema amen. Unakuwa ni mrembo usoni, unakuwa unapendeza, unakuwa na kiroho safi, unakuwa na ndimi za moto zipo mdomoni, rakaba. Wakikuona, alafu na keshi inasoma. Tukiingia darasani huwezi ukanihonga kirahisi kama nina hela yangu. Wanahongwa wasio na hela. Tengeneza hela. Sema amen. Nilikuwa nasoma andiko, maandiko yanasema mstari ule tulio wa kwanza. Nimeishia wa kwanza. Mungu anisaidie. Okay. If you then be risen with Christ, seek the things which are above. Which are what? Kuna version nyingine hapa mke wangu anasema, therefore if you have been raised with Christ to a new life, sharing in his resurrection from the dead, keep seeking things that are above, which where Christ is seated at the right hand of God. Imagine, this is a new life. Now you can see, this is what? New what? New what? Tatizo letu sisi watu tuliookoka tunapenda. Okay, auko. Tatizo letu sisi tuliookoka tunapenda kitu kimoja. Tunapenda kuchanganya maisha yetu yaliyopita na ya sasa. Kwa hiyo tunatamani pamoja na kwamba tumeokoka tufananie wale watu ambao hawajaokoka. Tunatamani tuendelee ku remain humble in life, humble in prosperity. Hakuna mafanikio. Hivi unanielewa ninachoongea? Kristo ni mafanikio yetu. Unajua alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe nani? Kwa nini mnalisahau hilo andiko? Anasema tumeingia kwenye mfumo mpya, na anasema kwenye huu mfumo haturuhusiwi kutazama mambo ya chini. Anasema tunaruhusiwa tu kutazama juu kule Kristo aliko. Maandiko yanatuonyesha kwamba Christ is no longer in the grave. Mtu yoyote anayefikiri maisha ya umaskini anafikiria maisha ya kwenye grave. Anayefikiria ndoa ya migogoro anafikiria maisha kwenye grave, kwa sababu alimuona baba yake akimpiga mama yake kibao, anafikiri ndoa zote ziko hivyo. Unajua kuna watu mpaka leo wanaamini wanaume wote ni wabaya. Do you know why? Kwa sababu alimuona baba yake akimtandika mama yake kibao. Kuna mtu mwingine aliona mama yake akimpiga na fimbo baba yake, then anazungumza anasema ndoa ni mbaya, ndoa. Na ndio maana anaingia kwenye ndoa akiwa na mentality ya divorce. Umewahi kuona mtu anaingia kwenye ndoa anasema, ndoa ikikushinda bwana toka, usifie humo. Siingii kufa kwenye ndoa. Do you understand what I'm saying? Siingii kuteseka kwenye nini? Mke wangu toka nimemuoa amezidi kunenepa. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba namhudumia vizuri. Sema amen. Na listen to me. Na hii tunasemaga siku zote ni kuhakikisha tunahubiri kwamba ndoa ni so. Mke wangu kana ananiambia nguo zinitoshi, nasema okay, good. Inaonekana nakuhudumia vizuri ma. Silalamiki eti kwamba umenenepa. Unataka anenepe kwa nani sasa? Unanielewa ninachoongea? Unajua sometimes women are so concerned with their shapes, you know? Yes, they are so concerned. Kwamba pengine hapa nguo yangu ile nitaiacha, ile na yenyewe nitaiacha, jamani, do you know? Umenielewa? But inachukua mind kusustain love in marriage. Mind.
Na ni powerful mind ambazo zinatunza ndoa. So mtu kwani wewe shape ina madhara gani? Mke wangu akinenepa ni wa kwangu. Kwani anakuwa wa jirani? Akishanenepa anageuka anakuwa wa jirani. Akinenepa anavunja chaga. No. Do you understand what I'm saying? What I'm trying to do here ni kuhakikisha akili yako inakuwa liberated. Akili yako ifikiri juu. Akili yako ifikiri ustawi. Akili yako ifikiri mema. Mke wangu, where we are heading ni best kuliko tulikotoka. Umeelewa ninachongea? Yes. Wewe unaelewa kabisa tulikotoka na tulipo hapafanani. Hapafanani. Yaani I'm telling you, leo nikiwa bafuni kuna muda nilicheka. Yangu alikuwa huko sasa chumbani nikacheka, sasa nacheka nini? Ila kuna kitu nilikuwa nimefikiria. Kuna siku moja nikiwa nyumbani, nikiwa niko single. Nakumbuka siku hiyo sabuni imeisha. Tulikuwa tunaogea mpaka sabuni ya kunawia mikono. Ile sabuni ya kunawia mikono, no? Sabuni ya unga. Uliza Israeli pale, tunachukua sabuni ya unga, si ndio? So wakati ninachukua ile sabuni inaita mnaita shower gel. Niko bafuni nabonyeza shower gel ya kuoga, nikacheka ise. Sasa wazo likakliki pa la sabuni ya unga, namna ambapo nilikuwa na mkishakuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, ya tafakarini yaliyo juu. Imagine nikiwa naangalia kule nilikotoka and where I am today. Where I am today and where I'm going. I see the grace of God. I see greatness. Do you understand what I'm saying? Najaribu kukuonesha ya kwamba hutakiwi kufikiria. Maandiko yanasema usifikiri yaliyo chini, yaliyo chini. Kuna mambo ambayo kwa Mungu ni ya chini. Unapofikiria talaka ni mambo ya chini. Sisi hatuko sentenced kwenye issue ya talaka. Divorce sio language yetu. Hata kama kuna ndoa za watumishi zilivunjika, kuna wachungaji na waimbaji ndoa zao zimevunjika, sio ya kwetu. Hujanielewa bado. Wale sio mfano wako. That's why unatakiwa uwe kuwa role model. Tengeneza ndoa nzuri, uwe role model mzuri. Na ninakuombea wewe uwe role model mzuri. Ndoa yako haitavunjika kama ya wazazi wako. Haitakuwa na migogoro kama ya dada zako. Haitakuwa na migogoro kama ya wajomba zako. Ndoa yako itakuwa best. Nikiangalia maisha yangu ninakoenda, kama tu leo nimetafakari, ni jambo dogo, lakini mke wangu nilitafakari kwa ukubwa. Nilipokumbuka kuna siku hiyo sabuni naona zinaisha ndani, sabuni za unga zinaisha, sabuni hapo. Amen jamani. Kuna siku moja I remember tulikuwa tunaabudia Johannic Hotel. So wakati huo tumekodi gari, sadaka hamna, umeelewa eh? Sadaka ni hizo. Kwa hiyo tukakodi gari haisi, ilikuwa inabeba wanavyuo, imewarudisha. Mimi nimebaki kanisani, hamna hela, sina nauli. Kinachofuata mnajua ilikuwa ni nini? Ni kukanyaga. Baada ya ibada unafanya nini? So sometimes nikiwa napiga honi, napiga break, hata kama bado lile gari la ndoto linakuja. But do you know what God has done? Nyie mnanielewa ninachoongea sijui? Naomba nisiongee sana mengi hapa. Naomba tuangalie ule mstari wa pili. Mstari wa pili. Tutasoma version mbili tofauti kidogo. Kuna kitu ambacho nilikuwa very interested nacho. Anasema hivi, set your affection on the things above, not on the things on the earth. Imagine, anasema set what? Your affection. Do you know affection? Mapenzi yako, mahaba yako. Mahaba yako yasiyo kwenye vitu vya chini.
Hili ni neno. Ningekuwa naongea mimi mngesema maandiko yanasema set your affection on the things that are above. Manake kitu gani ambacho unakiona kipo juu kwenye maisha? Anasema set your affection, tengeneza mahaba kwenye hicho. Kama unafikiri kuwa na nyumba nzuri ni kitu kizuri, tengeneza mahaba, mahaba, affection. Yaani ukiona huku unasema jamani, nina addiction. Umewahi kuona watu wanasema nina addiction na pombe, au ana addiction na kuvuta sigara? Wewe unasema nina addiction na nyumba nzuri. Jamani, nikiziona nyumba nzuri, yani moyo wangu. Do you see the word of God? Anasema set your affection on the things above, not on the things on the earth. Set your affection, mahaba yako yawe kwenye vitu vya juu, biashara za juu. So kama unafikiri kwenda China ni jambo jema, set your affection on those stuffs. Kama unafikiri kuwa na ndoa nzuri ni jambo jema, set your affection on that. Kama unafikiri kuwa na kampuni kubwa ni jambo jema, set your affection on that. Why? Kwa sababu kitu ambacho unaweka affection nacho ndicho ambacho kina drive your life. Mnanielewa ninachoongea? Kama utakuwa na affection na mke wako, every moment utampenda. So kama utakuwa na affection na biashara kubwa, obvious kila siku utapambana kuhakikisha biashara yako inaenda inakuwa kubwa. Kwa nini biashara za wengi ziko chini? Kwa sababu hawana affection nazo. Kwa nini ndoa za wengi zinaharibika? Hakuna affection. Kwa nini makampuni ya wengi yanafeli? Hakuna affection. Watu ambao wana affection na vitu, they are not ready to lose their focus. Tuangalie kwenye version nyingine anachozungumza kwenye huo mstari, version nyingine anasema set your mind and keep focused habitually on the things above, the heavenly things. Nyie mnaelewa nyie? Anasema utengeneze tena, anasema habitually. Maanake kama sometimes ukiamua tengeneza picha chumbani, weka picha ya nyumba ya ndoto yako chumbani, weka aina ya ndoa unayoitaka chumbani. I used to post my father, my spiritual father and mother. I used to post them every day, every day. Wanavaga sare. Ukiona tunavaa sare na mke wangu ni out of that. Hakuna mtu aliye ni influence kuvaa sare isipokuwa baba yangu na mama yangu wa kiroho. I say always they are stylish. Wanavaa suti kali, wanavaa dressing code. Wow. The way they love each other. Utadhani ni malaika wameshuka hapa, ni malaika wa ndoa wamekuja wana. Unaweza ukajiuliza, yani hapa, come on. Mnanielewa ninachoongea? So habitually I used to look at them. I used to admire them. Sometimes kuna picha unapost, umewahi kuona watu wanaposti wale, unakuta mke na mume wameshikana mikono wanaomba. Unaelewa? Achana na ile ya kujifanyisha. Sasa kuna wakati sisi vinakuja ni automatically kwa sababu ni maisha yetu. Umenielewa? Ehe. Hatuko tena kwenye ile kwamba tunatafuta kufanya show off. Sio show off. Siku nikisema mimi navaa nguo ambayo sio sare na mke wangu, yaani najisikia si vibaya. Umenielewa ninachoongea? Mnanielewa ninacho? Yaani hiyo ni toka tumeoana. Toka siku tumefanya nini? Achana na zile t-shirt wanazovaga watu wanaenda kupiga picha nani? Photoshop. Sisi tunavaa kila siku. Toka tumefanya nini? Au tumewahi kuacha? Eh? Yes. Maandiko yanasema hivi, narudia. Set your mind and keep focused habitual. Unaelewa maana habitually? Maana yake iwe ni tabia, iwe ni mfumo wako wa maisha. Ukiona nyumba nzuri, wow, this house. Wow, one day. Ukikutana na nyingine unaiangalia. One day. Umewahi kukutana na msanii mmoja ambaye inasemekana anapenda wadada wenye makalio makubwa? Okay. Wanasema yule msanii kila akiona wadada wenye makalio makubwa, basi watu wanasema komenti zao wana comment jina ya yule msanii. Wakiona tu mtu mwenye makalio makubwa ana comment. Maana yake ameprove habitually kwamba yeye anapenda wadada wenye makalio mani.
So wewe ukifika kwenye nyumba ambayo inapendeza, habitually ukiiona sema wow. Habitually ukikutana na watu ambao wanafanya roho yako impende Mungu zaidi, simama sema wow. Mnaelewa ninachoongea? Alafu unajiambia one day I will build my own. Ukiona ndoa nzuri unasema one day sitakuwa na ndoa kama ya mjomba wangu. My marriage will be the best marriage kwenye ukoo wetu wote. Yaani ifike level, yani watu wanajua nani mwenye ndoa nzuri. Wanasema hey, unajua mtoto wa nani wa shangazi? Yaani ndoa yake ni nzuri. Yaani wale wanapendana. Usijaribu kumsema mume wake mbele ya mke wake, utakosana naye. Ifike level watu wanaamini hicho. Hakuna mtu anaweza akamsema mke wangu mbele yangu, awe ni baba, awe mama, awe babu, awe shangazi. Wewe una ndoa yako, kakae kule na mke wako. Ndoa yangu haikuhusu. Nyie mnanielewa ninachoongea? Nina audacity ya kuongea hivi, niko live, niko live. Siingiliwi kwenye ndoa. I love my wife. I have all rights to protect her. Yaani hata kama wewe uko sawa, I'll protect her. Nyie mnaelewa ninachoongea? Hey, mambo mengine utaonekana lakini she's right. Ila tukikaa pembeni tukiwa wawili, naambia, do you understand? Umewahi kuona mtu anasema wewe mke wako mbaya, wewe mke wangu, umeona watu wanasema mbaya. Hawafanyi hivyo. Kaa wawili hivi ndio unamwambia. Ila huku unasema mke wangu hayupo hivyo, unamsingizia. Hapana. Protect your wife at all cost. Kwa sababu mwisho wa siku sitaenda nyumbani, chumbani kwangu nitakuwa na baba yangu na mama yangu, hamna. Nitakuwa mimi na mke wangu. Akigeukia ukutani itakuweje? Amelala amegeukia ukutani. Tatizo mnafikiria sana kiroho. Lakini najaribu kuwaonesha kwamba maisha ya kawaida tu. Nani nitamwambia ninahitaji chakula? Mama yangu yupo kwake na mume wake kule wamekumbatiana. Mimi nipo huku na mume wangu, we wapi na wapi? Kila mtu swampa na ndoa yako. Hii ni mind ya juu. Na think about this habitually. Na maandiko anasema hivi, focus. Focus anasema hivi, keep focused habitually on the things above, the heavenly things. Unafikiri kama nyumba za juu juu kule mbinguni zikoje? Unafikiri kama Yesu angefungua kampuni duniani, kampuni yake ingekuwaje? Eti bosi, Yesu angefungua kampuni, unafikiri kampuni yake ingekuwaje? Ingekuwa best. Is it right? Kama Yesu angekuwa sasa hivi ana kiwanda, kiwanda chake kingekuwa kina uzalishaji kuliko viwanda vyote. Is it right? Kama Yesu sasa hivi angefungua saloon, saluni ya Yesu ingekuwaje? Ha? Kama Yesu sasa hivi angekuwa tailor, unafikiri kampuni yake ingekuwaje? Yeah, mnafikiri na ndio maana maandiko yanasema achana na kufikiri vitu kwa kawaida kawaida. Anasema toa fikra zako kwenye nyumba ya baba yako. Acha kuangalia kama utajenga nyumba kama ya baba yako. Anasema anza kufikiria kama utakavyojenga kama alivyojenga Mungu mbinguni. So imagine Mungu anafikiria eti nyumba utakayojenga ifanane na yeye alivyo. Kumbe hatujaona nyumba bado. Na nikwambie ukweli, it is possible when we have spiritual strength. Ye kabaya. Sema amen kama unanielewa. Angalia, anasema set your mind and keep focus habitually on the things above, the heavenly things, not on the things that are on the earth, which are temporal, have only temporal value. Unajua kwenye vitu vya duniani vinapanda thamani, vinashuka thamani. Kwenye economics ukisoma, nyumba ina undergo depreciation, magari yana undergo depreciation, value inashuka. Kukiwa na depreciation, manake value mfano imeshuka. Kuna baada ya muda fulani vina appreciate. So anasema kitu chochote ambacho kitakuwa kimetengenezwa kwenye mfumo kama wa mbinguni, anasema value yake sio temporal.
Ndoa ambayo imetengenezwa kwa mfumo kama wa mbinguni haina temporal value. Yani the more we go on, nikiangalia mzee wangu, mama yangu, mimi kimsingi mamangu wa kiroho na babangu wa kiroho ni role model wangu wa ndoa. So nikiwa nawaangalia, I see the way they move. Value. Ndoa ina value. Imagine kama mtu ana uwezo wa kuja kutoa sadaka only kwa sababu ameipenda ndoa yako. Na sio mara moja, nimekuwa nawashuhudia hapo. Na sio nakula 100,000 au 200,000 au 300,000 au 400,000. Eti kwamba mtu amekuja, no, ni hela za kutosha. Mtu anasema I connect. Eti sometimes huh? You connect? You connect what? So mimi naishi kama lifestyle, ila yeye anasema no, I need this. Imagine kuna maisha ukisha yaishi, kuna watu watakuja kwako kuconnect, nataka kufanya biashara na wewe, kwa sababu ameona consistently umekuwa na mafanikio kwenye biashara. Anakuja kukuuliza tunahitaji business mentorship. Wewe ulikuwa unafanya biashara kama kawaida, ila anasema we need business mentorship na tutalipia. Nyie mnaelewa ninachoongea? Ni kwa sababu umecreate value out of it. Na hiyo value umeitoa wapi? Kwa sababu you used to copy on the things that are above. So unawezekana ukawa uko hapa na umri ulionao, usijione kwamba wewe ni mdogo, usijione kwamba wewe ni kijana wa kawaida. Anza kujiona kwamba unaweza uka create value kwenye kitu ulicho nacho. Unaimba, create value kwenye uimbaji wako. Unafanya biashara, create value kwenye biashara yako. Umenielewa ninachoongea? Hata kama unafanya kidogo, create value out of it. Moja ya kitu ambacho nimeona juzi, nimezungumza my brother Pastor Tony Kapola aliandaa ile the Osborne Exhibition, maonyesho ya kibiashara. Si ni pastor, lakini alikuwa ana create value za biashara za watoto wake kwa kuandalia platform ambayo kutoka kwenye hiyo platform anatangaza biashara zao, ana market biashara zao. Do you understand what I'm saying? So from that ground, sio tu kwamba inakuwa ni biashara ya Mkristo, ni biashara inayoeleweka, biashara yenye value, biashara yenye wateja, biashara yenye connection. Nyie mnaelewa ninachoongea? Unajua watu wengi waliookoka anaweza kawa na kampuni, lakini kampuni yake ni yeye na mke wake wanacheza cheza tu humo, hamna kitu cha maana kinaendelea. Lakini kuna level ukiwa una mahali pa kukopi mfumo ambao ni wa juu, utaanza kuona value inaongezeka, value ya kampuni yako inaongezeka, value ya kitu ulichonacho inaongezeka. Nafikiri nimeongea vitu vikubwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi kuna mahali ambapo wanahisi hapa tumevuka? Mimi nafurahi hata kama tukiwa tumeomba, hata kama nimekufundisha hivi ukasema akili yangu imefunguka, nafurahi. Kuna mtu anatoka hapa akasema naenda kufungua kampuni, hata kama wengine wote mkasema hatufungui. Kuna mtu mmoja akifungua kampuni atakuwa bilionea. Yaani kuna siku pengine atakuwa ni mnyweshaji ambaye amemkumbuka Yusufu, anasema ngoja nikamwone pastor. Unafikiri kama anamiliki mabilionea, si atakuja angalau na kabando kidogo, si ndio? Lakini imetokea wapi? Nimekufungua akili tu, nimekuonesha kwamba ndoa nzuri inawezekana. Is it right? Siku ukaja na mme wako mmependezana, mmeshikana mkono, si ndio? Mmependezana, mmevaa sare, you know? Hautakuja mikono mtu unaambia baba, ulinionyesha possibility. Kwenye kizazi tulicho nacho, moja ya kitu ambacho shetani anashambulia zaidi ni ndoa. Wangapi wameona kwamba ni ndoa? Sasa hivi tunaonyeshwa kwamba ndoa hazina value. Watu wanaweza wakaoana leo, kesho wameachana. Maana yake shetani anajaribu kudepreciate the value of marriage. Lakini unajua kama tukijenga ndoa kwa mfumo wa juu, hakuna kuachana. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Hautaolewa ili uachane, utaolewa ili kudumu mpaka Yesu ajapo. Hautasema nimeoa Kesho tutagombana na mke wangu. No, utasema nimeoa, tutapendana mpaka Yesu. Unajua magomvi yapo kwenye ndoa, lakini no, unasema magomvi yalikuwa portion yako na mme wako, but me and my wife. Na maandiko yanasema hivi, kila mtu anakula matunda ya kinywa cha jirani yake. No, anasema anakula matunda ya kinywa. Angalia sasa unaongea nini? Watu wa Mungu, kuna vitu nilitamani niongee, lakini muda wangu sio rafiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie. Na simama mahali ulipo.